Unapoumwa na mguu, tubu kwanza, ujue kwamba hapa kuna jambo nimefanya likafungua mlango wa shetani kunitesa.
Amen.
Maana adui yetu ni huyo tu ndiye tuliye naye. Adui yako sio jirani yako, adui yako sio yule mganga, adui yako sio yule mchawi, adui yako sio yule jirani anayekuloga. Adui yako ni shetani. Usimwangalie huyo jirani, usimwangalie huyo mtu, usimwangalie mtu, mwangalie nyuma yake. Aliyoko nyuma yake ni shetani. Kwa hiyo kitu kinachofanya watu wa Mungu wakateseka au wakasumbuka ni dhambi. Na dhambi unapofanya inafungua mlango, na huo mlango ndio shetani anaingia anakutesa. Tumeelewana watu wa Mungu?
Amen.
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 Kwa hiyo mara nyingi dhambi inakufanya uteseke, upate makandamizo. Kwa hiyo kwa nini watu wa Mungu wanapata mateso au masumbufu au makandamizo? Ni dhambi. Umefungua mlango. Unapata mateso kwa sababu una mlango. Unapata usumbufu kwa sababu umefungua mlango kwa shetani kukutesa. Kwa hiyo la kwanza, unapopata masumbufu, ingia kwenye toba. Haleluya.
Amina.
Amen.
Utakaswe. Na la pili ambalo linakufanya mtu wa Mungu upate masumbufu au mateso ni Mungu anataka akuvute kwake. Yamkini hujakaa vizuri au haujaokoa, umeokoka lakini hujafunguka. Kuna wengine ambao wanapata masumbufu au wanapata shida kwa sababu Mungu anataka asogee karibu na wewe. Mungu anakupenda na anasema anayempenda anafanyaje? Anamrudi. Mungu anamrudi yule ampendaye. Na kama Mungu unaona unapata masumbufu, jua Mungu anakupenda. Mwingine akasema Mungu ananipenda kweli? Anakupenda, ndio maana anakurudi ili urudi kwake. Ndio maana unapata masumbufu, ndio maana unapata shida, ili kwamba urudi, usogee karibu naye, usogee karibu na ulinzi. Unapokuwa umetenda dhambi au umeharibu mbele za Mungu, umesogea mbali na Mungu, na yeye anataka hayo makandamizo au hiyo mivurugo ili usogee karibu naye, usogee karibu na ulinzi wake, usogee karibu na mbawa zake, aweze kukulinda vizuri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo unapopata masumbufu, makandamizo, ujue kwamba Mungu anakupenda, anataka akurudishe, anataka akuvute karibu naye ili uweze kukaa naye vizuri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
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 Nitaongea la tatu ambalo nitasisitiza sana, nitakaa sana hapo. Mengine unapata masumbufu au mateso au makandamizo kwa sababu Mungu anataka ajitukuze juu yako, ajitukuze juu ya maisha yako. Haleluya.
Amen.
Mungu anataka apate utukufu. Tutasoma kitabu cha Ayubu mlango ule wa 42 mstari wa kwanza. Fungua yule aliyepata habari za Ayubu. Kitabu cha Ayubu 42 mstari wa kwanza mpaka wa 10 tutasoma. 42 Ayubu. Aliyepata anisomee haraka. Ayubu mlango wa 42 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Nitasoma kama hamna mtu ameona.
Ndipo nasoma kwa msaada wa Bwana. Ndipo Ayubu akamjibu Bwana na kusema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote, na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika.
Makusudi ya Mungu hayawezi kuzuilika.
Amen.
Makusudi ya Mungu ni ili akukomaze.
Amen.
Makusudi ya Mungu ni ili ajitukuze juu yako, ajitukuze juu ya maisha yako, ajitukuze juu yako kwamba angalia mtu wangu huyu amejaribiwa, amepatwa na hili lakini ameshinda au amepita.
Amen.
Kwa hiyo makusudi ya Mungu hakuna anayeweza kuzuilia.
Amen.
Tuendelee mstari wa 3.
Ni nani huyo afichaye mashauri bila maarifa? Kwa maana nimesema maneno
Isiyo.
nisiyofahamu.
Ni nani huyo afichaye mashauri bila maarifa? Yaani unaficha mashauri, yaani ni nani anaweza Kufukia mapenzi ya Mungu, kufukia kusudi la Mungu bila kutumia maarifa, bila kupata ufunuo, bila kuelewa ni kwa nini Mungu anafanya hivi. Ndio maana Ayubu akawaambia hivi, nyie mnaficha mashauri kwa siri, mnaficha mashauri ya Mungu bila maarifa, bila kuelewa Mungu alifanya hivi ili nini, bila kuelewa mpango wa Mungu juu ya maisha yangu, bila kuelewa kusudi la Mungu. Wanaficha mashauri, wanataka kufukia kusudi la Mungu juu ya yule mtu. Kusudi la Mungu ni alitaka ajitukuze.